Elimu na ufahamu juu ya fursa mbalimbali zilizopo katika mzunguko wetu wa maisha wa kila siku. Neema hii ya kupata elimu juu ya fursa mbalimbali inaletwa kwako na mtumishi wa Mungu Aman Steven Malima wa huduma ya Ijue Kweli. Asante kwa kufuatilia kipindi hiki. Kwa maoni na ushauri, wasiliana nasi kupitia namba 0787 92 53 17 au 0758 77 32 28. Usikose neema hii ya kutambua fursa mbalimbali na mtumishi wa Mungu Aman Steven Malima.
Mkoi TV.
Kwa jina langu ninaitwa Justini Kalebi Mzajila, nipo katika mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kongwa, tarafa Mlali, kata cha Mkoloma, lakini kijiji kinaitwa Tubugwe Kibaoni. Hasa ninajishughulisha sana na mambo ya kilimo, kilimo cha bustani, hasa mboga mboga, lakini hasa nimejikita sana kwenye kilimo cha kabeji. Kabeji tunaweza tukasema ni kabeji ni mboga za majani, lakini pia hasa ni mboga za majani lakini ambazo zinakuwa kama za matunda. Lakini pia hizo kabeji kulima kwake ni kwepesi sana, si kugumu. Kulima kwake ni kweli ni kwepesi, sio kugumu sana, lakini unahitaji tu vitendea kazi vichache, si vingi sana. Kila mmoja tu anaweza akalima akijipanga. Kabichi cha kwanza, unapoanza kulima kabeji lazima kwanza, cha kwanza kabla hujaanza chochote lazima upate shamba. Alafu kisha pata shamba ndipo utaitafuta mbegu ya kabeji ilipo. Ipo kwenye maduka ya pembejeo asilimia kubwa kama nchi nzima Tanzania. Ukienda kwenye maduka pembejeo unapata mbegu za kabeji. Unapoipata mbegu ya kabeji, unaanza cha hatua ya kwanza unatengeneza kitalu. Unapotengeneza kitalu pia unaenda kuiotesha ile mbegu. Ndio hatua ya kwanza, kwanza unaotesha ile mbegu. Unapoiotesha ile mbegu utakuwa unatumia kumwagilia, kwamba kwanza kila siku utakuwa unaendelea kumwagilia. Unapoiotesha ile mbegu utaimwaga, utapoimwaga kwenye kuiotesha kwenye ardhi utaifunika na majani ili kwamba iweze kuota kwa haraka. Kwa unapokuwa umeifunika na majani, baada ya siku 3 au siku 4 utaifunulia. Utakapokuwa imeifunulia ndipo utaanza endelea kumwagilia na keni. Utamwagilia, lakini itakaa kama siku 30 aidha siku 40 itakuwa imekomaa kabisa. Ikisha kuwa imekomaa tayari imeshafikia kwenye sehemu ya kupandwa. Maana yake sasa utakuwa umeshaandaa shamba. Shamba unaandaa kwa majaruba. Utakapokuwa umeandaa shamba tayari unalimwagilia kwanza shamba. Ukishamwagilia lile shamba kwenye yale majaruba tayari sasa ndipo unachomoa ile mbegu pale kwenye kitalu, unakuja unaanza kupandikiza. Mbolea unatumia, lakini pia na dawa pia unatumia, lakini pia mbolea unatumia ni ndogo sana kwa sababu ile ni mbegu inakuwa bado changa. Kwa hiyo kutumia mbolea nyingi maana yake unaweza kuiunguza, lakini pia ni kuistawisha tu, lakini unaweza usitumie kabisa mbolea, lakini hasa ili uiboreshe unatumia mbolea kiasi kidogo sana. Lakini pia utapiga na sumu, sumu yenyewe utapiga kwa mbali mbali sana, kwa sababu ukipiga sumu nyingi inaweza ikahatarika ile mbegu kwa kuichoma alafu inakufa. Unaweza kutumia samadi ya ng'ombe kama itakuwa kwamba imeshapoa, unaweza kuitumia, lakini hasa huwa tunapenda kutumia sana mbolea za dukani. Tunatumia mbolea za kuoteshea labda urea au yala midasi au hizo mbolea ndio huwa tunapenda kuzitumia sana kwa kukuzia, mbolea za kukuzia. Ni kweli heka moja kitaalamu, heka moja ukimwaga mbegu vizuri kwenye kitalu isife na isihatarike na wadudu wala usiache ife na jua, maana yake heka moja tunatumia gramu 100. Kwa pembejeo za kwetu huku, maana pembejeo zinapishana kutokana sisi tupo Dodoma huku hasa vijijini, pembejeo kidogo huwa inakuwa ghali kidogo. Huwa tunanunua 150,000. 150,000 kwa gramu 100. Kwenye hii mbegu gramu 100 inaweza ikatumika kwamba ukachola kama ukapiga hatua 2 kwa miguu tu ya kawaida, lakini pia ukapiga hatua 10 kwa urefu, alafu unaweza ukatengeneza karibia vitalu kama vitatu au vinne kwa hatua 2 kwa 10, hatua 2 kwa 10 kama vitalu vitatu au vinne. Tokea na umwagaji, unaweza ukaimwaga mbali mbali au ikaimwaga karibu karibu, lakini unashauriwa kwamba uimwage mbali mbali ili kwamba inapotoka ijijenge vizuri. Ukimwaga karibu karibu itabanana, maana yake nyingi zitakufa kwa sababu ya joto. Kitalu kimoja kwa kweli hatujafanya utafiti kwamba kitaingia miche mingapi, lakini huwa tunapata utafiti tukishangoa tukaenda shambani, maana tukishaenda shambani sasa ina uwezo wa kuhesabika vizuri. Lazima uweke mbolea, maana usipoweka mbolea huwezi kuvuna. Yaani zao la kabechi naweza nikasema hakuna zao linalopenda mbolea kama zao la kabechi. Yaani usipoweka mbolea huwezi kuvuna chochote mpaka uweke mbolea. Kwa eka moja tunaweka mifuko ya kilo 50, mifuko miwili.
Ya kwanza, awamu ya kwanza na awamu ya pili. Lakini kwamba kitaalamu zaidi unaweza kutumia mifuko mitatu, lakini kutokana na uwezo wa kifedha na uwezo wa kimaisha unaweza kutumia miwili. Lakini kitaalamu kwamba unatumia mifuko mitatu, kwamba mmoja utaweka, lakini wa pili utachagua zile, maana kabichi haziwezi kwenda zote kwa pamoja, zingine zitakuwa ndogo, zingine kubwa. Kwa hiyo utaanza kuchagua zile ambazo ndogo ndogo, na pia utaweka awamu ya tatu utaweka zote kwa pamoja, basi shamba lako litatoa mazao vizuri kabisa. Awamu ya kwanza, mbolea ya kwanza ambayo tutaanza tukaitumia ili ilete manufaa vizuri, mbolea ya kwanza kabisa ambayo tutaitumia, tunaweza tukatumia dapu. Dapu au yala utesha ni zile mbolea za kupandia. Kwa hiyo tunaanza tunasubiri kwanza kabichi kisha panda, isubiri kama utapanda, kama utaweka mbolea dapu ikae wiki mbili tu. Baada ya wiki mbili uweke mbolea dapu. Wewe unasubiri, kuna muda wa kabichi ambapo utafikia, kuna muda kabichi zinataga, yani zinaanza karibia kuweka kama matunda, zinaweka mfumo kama kupata matunda. Unapokaribia kuweka ule mfumo kama kupata matunda, ndipo pia unaweka. Kwa hiyo ndio unaweka ya mwisho kabisa. Changamoto hasa za shambani, changamoto ni nyingi, lakini kwamba sio nyingi kivile. Changamoto kwamba kabichi ukishaipanda, kabichi hasa huwa ina tabia hasa kutoa harufu. Huwa ina harufu au inanukia. Kwa hiyo kule kunukia kwake wadudu wanapenda. Kwa hiyo huwa inashambuliwa sana na wadudu. Hawa wadudu kuna dawa ambayo tunapiga, kuna sumu ambayo tunapiga hasa, tunaweza tukapiga dudu aselemecti, dudu mectini, au tunaweza tukapiga perfocon, au tunaweza tukapiga, tunatumia dawa mbalimbali, lakini hasa hizo ndio kidogo wadudu wale huwa wanalemewa kupitia hizo dawa. Zao la kabichi kiukweli, kutokeana kwamba na hali ya hewa jinsi itakavyokuwa imekaa. Kutokeana kwamba hali ya hewa ikiwa ya baridi sana, zao la kabichi linaweza likatembea mpaka miezi mitatu. Unapopanda mpaka kuja kuvuna inaweza kwenda mpaka miezi mitatu. Lakini kama hali ya halisi ya mazingira jiografia kwamba inakuwa joto, kwamba hili zao linaweza likatumika miezi miwili na nusu tu, tunaanza kuvuna.
Okay.
Kiukweli masoko tunaweza tukasema hakuna masoko rasmi kutokana kwamba kwa sababu kuna wakati tunaweza tukalima na tunakula hasara kutokana kwamba masoko hayapo. Kama ikihitajika sana masokoni huko ambako wanahitaji wadau, basi tunakuwa inakuwa ina wateja, lakini kwamba asilimia kubwa masoko yanakuwa bado hafifu sana. Mimi nikikutana na Rais mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, cha kwanza kabisa nitashauri kwamba ni kweli mama amejitolea sana, tukiangalia sana, tukianza kuangalia hata kwenye taarifa za habari kwamba amehamasisha sana kilimo, na tunajua kwamba ametoa hekta nyingi kwa ajili ya kilimo na vijana hasa tuende kwenye kilimo. Lakini hawa vijana ambao wanaenda kwenye kilimo, ni kweli unaweza wakaenda kwenye kilimo na kweli watapata hela za mkopo kuingia kwenye kilimo na watalima kweli. Lakini kama watalima hawajaandaliwa soko au hawajaandaliwa haya mazao kwa kwenda kuyapeleka, maana yake bado itakuwa changamoto, bado hujaweza kuwasaidia chochote. Kwa hiyo kusaidia kwetu kwa vijana, kusaidia kijiji chetu kwamba atupe soko, atuandalie soko ambao kwamba mimi kijana nikilima zao la kabichi au nikilima zao lolote ambalo la bustani la mboga mboga, zao lolote, nijue mahali gani na kwenda kulipeleka hili zao langu. Kiukweli bei sio rafiki sana, kutokana kama dawa sio bei rafiki sana, kwa sababu mama ameleta ruzuku kwenye mbolea, lakini pia madawa bado yako bei juu sana, kwa sababu dawa hiyo ambayo mimi nitaenda kuinunua, nanunua lita moja mpaka kwa huku kijijini nanunua mpaka shilingi 35,000. Sasa hiyo shilingi 35,000 siwezi kumudu, haiwezi kumudu mpaka kumaliza zao likafika mahali pa kuvunwa. Kwa hiyo bado nitaongeza nyingine tena. Kwa hiyo pembejeo kwenye habari ya sumu, kiukweli sumu bado. Lakini hata hii ni tunasema ruzuku mbolea. Mbolea ni kweli kwamba kaleta mbolea za ruzuku, ni kweli kafanya ruzuku, lakini bado kwetu ni sisi ni changamoto. Kwa sababu hatuzipati kwanza kwa wakati. Halafu sehemu ya kwenda kuchukulia ni mbali. Kwa hiyo unakuta kwamba pembejeo ni kweli karahisisha kuweka kwamba kasema kwamba ameweka ruzuku, lakini hii ruzuku bado sisi wakulima inatubana, kwa sababu ninapotoka kuanzia kijiji hichi kufuata mpaka mbolea na kwenda kuipata ni maili nyingi sana. Kwa hiyo unakuta kwamba bado vile vile inafika ni pale pale. Kwa kweli changamoto hawa wataalamu kututembelea, hapana. Sisi tunalima tu, hasa asilimia kubwa tunalima kutumia uzoefu. Lakini kwamba changamoto kwamba hawa wataalamu kuja kutuelekeza imeenda hivi na hivi, hapana. Kwamba hawajai kuja kutuelimisha. Sisi wakulima wa hapa Tubugwe, kwanza cha kwanza ambacho hawezi kutusaidia pakubwa sana, kwanza kututengenezea miundombinu jinsi ya kumwagilia. Kutokana kwamba mazao haya tunatumia kumwagilia. Kumwagilia tunatumia mifereji, lakini pia wakati mwingine maji ya mifereji na yanashindikana. Kwa hiyo kunaweza kuchimbwa visima, maji yanaendelea kupatikana. Kwa hiyo kama tutapata maji ya kututosha, halafu tukawezeshwa hayamkini mikopo ya bei rahisi, mikopo isiyokuwa na mikopo ya ruzuku, kiasi kwamba wakulima hapa Tubugwe hawatatuteleka, watafanya tu vitu ambavyo vinaeleweka. Kwa mama tuandalie kwanza mifereji, atujengee kwanza mifereji, skimu za umwagiliaji.
Lakini pia kisha tujengea skimu ya umwagiliaji, basi aweze kutusaidia hata kwenye habari ya mikopo, mikopo ya bei rahisi, mikopo ya ruzuku, ili kwamba tuweze tukafanya kazi. Lakini pia cha tatu, lakini pia atuandalie soko, maana tukilima mazao yetu yapate soko na sisi tupate nguvu ya kuendelea kulima. Unajua kazi ya utumishi kibinafsi haiwezi kukuzuia na mambo mengine kuendelea. Kazi ya utumishi inabaki kama kazi ya utumishi kwa sababu lazima unaweza kupangilia. Lakini watu wengi wameshindwa kupangilia, kwamba wamekosa kupangilia, wamebaki na ile dhana kwamba Mtume Paulo anasema wa madhabahuni atakula vya madhabahuni, lakini pia wakati mwingine hivyo vya madhabahuni havitoshi. Sasa kama havitoshi na familia unayo, na familia inahitaji kupata elimu, inahitaji mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo lazima pia kama mtumishi upate kujishughulisha, kwa sababu wewe unakuwa kielelezo cha wengine. Unaposimama au kufundisha wengine wafanye kazi au wafanye watafute fedha, lakini wewe unakuwa kielelezo kiwaonesha kwamba jinsi gani cha kufanya.
Okay. Kwa hiyo wajitume wafanye kazi.
Wafanye kazi kibinafsi. Lazima mchungaji au mtumishi yoyote wa kimungu, awe mchungaji au mwinjilisti au yoyote, lazima ufanye kazi. Hata tukiona Paulo alikuwa na kazi za utume, lakini pia alikuwa anashona mahema, hakuweza kuwaelemea hata wale ambao walikuwa anawafundisha. Kwa hiyo ukikaa kama mtumishi wa Mungu pasipo kufanya kazi, wakati mwingine unafika mahali utaona kama kanisa linakutesa au kanisa halijitambui, halijisimama kwenye nafasi yake, lakini kumbe kuna nafasi ambayo kama mtumishi umeiacha. Mimi nafikiri kwamba kabla hawakufikia kwenye ile ajira ya kuajiriwa, kwa sababu unapoenda kusoma kusudi kubwa kwamba uweze kuajiriwa kwenye ofisi mbalimbali au kuna kitu ambacho unaenda kusomea. Lakini unapoenda kusomea kuna wengi waliosoma hicho kitu ambacho umekisomea wewe, yamkini wamesoma lakini bado wanasubiri kazi hawajapata. Lakini kama unaenda kusoma ukishamaliza, kabla hujapata ile kazi, mimi ushauri wangu, watu wengi wamefikiria, wamebaki na ile dhana tu kwamba kwa sababu ana elimu hawezi kufanya vitu vidogo vidogo ambavyo vitu kama vile ambavyo afanye vitu ambavyo kama watu ambao hawajasoma. Kwa hiyo kama umesoma unasubiri kazi, mimi na ushauri wangu kwamba unajua watu wengi wanaona kwamba mjini ndio kuna maisha, mjini ndio kuna kutafuta fedha, mjini ndio kuna kila kitu, lakini tunaacha nyuma sana fedha ziko kijijini. Kwa maana unaweza kwenda kijijini, sehemu kama sisi tunaofanya tunalima bustani. Unaweza ukaja ukalima bustani, ukaanzisha ufugaji, ujasiriamali mbalimbali. Unaweza kutusaidia sana kujikwamua katika hali ngumu. Lakini tukisema tusubiri kwamba tusubiri ajira, kiukweli wanaosoma ni wengi, lakini pia kila tunapoendelea dunia inaendelea kujaa na watu wanaendelea kujaa wengi sana. Kwa hiyo kama tukisema kwamba tusubirie kama huyu amesomea walimu mwingine walimu mwingine walimu mwingine walimu, sasa walimu watakuwa wengi kuliko wanafunzi. Kwa hiyo lazima turudi kwanza kujishughulisha na hivi vitu vidogo vidogo. Kwanza ukijishughulisha na ujasiriamali, wakati mwingine hata kuajiriwa unaona kama unachelewa, bora ujiajiri mwenyewe. Kiukweli mimi nashukuru Mungu amenijalia kama mtumishi, Mungu amenijalia kiukweli, nina mke mmoja na Mungu amenibariki na mtoto mmoja wa kike anaitwa Hefsiba. Mungu ametubariki kweli na mke wangu. Kwa hiyo tuna mtoto mmoja na tunaendelea na hii kazi ambayo tunaendelea nayo kijijini, kwamba hatuoni maisha magumu kwa kweli, kwa sababu tunajishughulisha. Kiukweli niseme tu kweli kimenisogeza na kimenipigisha hatua kubwa sana. Tofauti na kipindi bado sijaanza kulima hichi kilimo. Kipindi sijaanza kulima hichi kilimo nilikuwa kama kijana tu wa mtaani na mimi kama msela fulani. Inaenda kwa maana mimi nikifurahi kucheza pool table, nikienda moja mbili tatu kabla ya maisha ya utumishi. Kwa hiyo nilipoendelea baada ya utumishi, baada ya kumjua Mungu. Hasa unajua kitu kikubwa sana ni kumjua Mungu, ndio anakufungulia kila njia. Kwa baada ya kumjua Mungu ndipo Mungu anatupa urejesho kwa jinsi ya kufanya. Kwa hiyo nikaanza kujishughulisha kutokana na jinsi ninavyofundishwa kufanya kazi. Kwa hiyo nikaanza kujishughulisha, ndipo nikaingia kwenye kilimo cha kabichi. Kilimo cha kabichi nilipoingia kimenitoa hatua kubwa sana. Yaani sipo kama vile nilivyokuwa mwanzo.
Okay. Neno lako la mwisho wakati tunamalizia ni lipi?
Neno langu la mwisho kiufupi kwamba anawashauri kama vijana. Unajua kama vijana ndio nguvu kazi ya taifa, lakini vijana ndio nguvu kazi hata pia kwa Mungu. Mungu mwenyewe anasema naliwaita vijana kwa sababu mnazo nguvu. Neno la Mungu linakaa ndani. Kwa hiyo vijana hasa kwamba wasikae wakibweteka kwenye mapool table sehemu mbalimbali. Hasa sasa hivi kuna zana moja ya kucheza hii michezo ya kubahatisha imewapumbaza sana wengi. Yaani michezo ya kubahatisha watu wameacha kujituma sasa kufanya shughuli za kuvuja jasho ili wapate chochote, lakini wana michezo ya kubahatisha. Na ile michezo ya kubahatisha ni bahati nasibu. Mtu asipopata yuko lazima kwenda kuiba, kuvunja ili apate mtaji tena kuendelea kucheza bahati nasibu. Kwa hiyo ushauri wangu kwa vijana, embu waache kukaa vijiweni, waje tuchape kazi vijijini. Kwa ukweli mimi tu natumia mawasiliano ya namba ya simu, sipo kwenye mitandao ya kijamii, na namba tu ya simu, na namba yangu natumia Halotel. Namba yangu ni 06 12 66 70 17. Tairudia tena, namba ya simu ni 06 12 66 70 17.
Pata elimu na ufahamu juu ya fursa mbalimbali zilizopo katika mzunguko wetu wa maisha wa kila siku. Neema hii ya kupata elimu juu ya fursa mbalimbali inaletwa kwako na mtumishi wa Mungu Aman Steven Malima wa huduma ya Ijue Kweli. Asante kwa kufuatilia kipindi hiki. Kwa maoni na ushauri, wasiliana nasi kupitia namba 0787 92 53 17 au 0758 77 32 28. Usikose neema hii ya kutambua fursa mbalimbali na mtumishi wa Mungu Aman Steven Malima.
Mkoi TV.